I want to talk about
Ningependa nizungumzie
understanding stages of the gospel.
kuelewa viwango vya Injili.
Praise Jesus.
Amen.
To understand gospel stages.
Kuelewa viwango vya Injili.
Praise Jesus.
Amen.
As many of you have heard
Kama sisi wengi wetu tumesikia
that the Jesus we serve
ya kwamba Yesu tunayemwabudu
is Jesus of today,
ni Yesu wa leo,
Jesus of tomorrow, and Jesus of the time to come,
ni Yesu wa kesho, na ni Yesu wa ile nyakati inayokuja,
and Jesus that was there before the time.
na ni Yesu aliyekuwepo hapo nyuma.
This statement
Hii ujumbe
has brought a challenge in the gospel.
imeleta changamoto katika Injili.
Praise Jesus.
Amen.
Many people, they wake up and say,
Watu wengi wanaamka na kusema huyu Yesu tunayemtumikia ni Yesu wa jana, ni Yesu wa leo, na ni Yesu wa kesho.
the Jesus we serve is the Jesus of yesterday, is the Jesus of today, and the Jesus of tomorrow. Perfect.
Hiyo ni sawa,
And this has limited the gospel.
lakini hii kimezuia Injili,
Because many people, they understand
kwa sababu watu wengi wanaelewa ya kwamba wakati unamtumikia Yesu
that when you serve Jesus, there is no advancement.
hakuna malipo,
Advancement kupanuluka.
hakuna kupanuliwa.
Praise Jesus.
Amen.
According to the gospel today,
Kulingana na Injili ya leo,
there are stages we have to undergo.
kuna viwango ambavyo tunapaswa tuende hata katika maisha.
Even in life, when you give birth to take,
Wakati ambapo unajifungua leo,
the child does not remain to be a baby forever.
yule mtoto habaki kuwa mtoto milele.
When you plant a seed today,
Wakati umepanda mbegu leo,
that seed does not remain in the soil forever.
hiyo mbegu haibaki mchangani milele,
But that seed starts sprouting.
lakini hiyo mbegu inaendelea na kuwa.
If you open a business,
Ukiwa na biashara,
the business does not remain how you have opened it.
biashara haibaki jinsi ulivyofungua,
But as the time continues,
lakini wakati inavyoendelea,
the business continues to develop.
biashara inaendelea kupanuka.
When you take a child to school,
Ukichukua mtoto shuleni
you take the child to primary school.
umpeleke katika shule ya kichekechea,
Maybe it can be a nursery school.
labda inaweza kuwa
Julian Nursery.
shule ya nasari,
The child does not remain in nursery forever.
mtoto habaki pale pale milele.
Pale pale. Praise Jesus.
Amen.
Even when you start life,
Hata unapoanza maisha,
there is why you always start.
kuna mahali ambapo unaanzia, unaenda na kupangisha nyumba.
You go and rent a house. Maybe that house can cost 500 Kenya shillings.
Labda hiyo nyumba ni shilingi 500,
But your vision is not to remain in that house forever.
lakini maono yako si kubakia mahali pale milele.
Your vision is, after a certain time,
Maono yako ni kwamba baada ya muda fulani
you are going to advance.
unaenda kupanuliwa.
Praise Jesus.
Amen.
Advancement has lacked in the gospel.
Kupanuliwa imekosekana kwenye Injili.
People, they are still serving Jesus of yesterday.
Watu bado wanaabudu Mungu wa jana,
Yet Jesus of yesterday has said,
na Yesu wa jana tayari amesema,
you worshipped me this way yesterday.
uliniabudu hivi jana,
Now you are worshiping me this way.
sasa leo unaniabudu tena hivyo.
But now where we are heading to,
Lakini mahali ambapo tunaelekea,
this is the way you are supposed to worship.
hivi ndivyo unapaswa kuniabudu.
Listen very carefully.
Sikiliza vizuri.
Jesus himself says,
Yesu mwenyewe anasema,
this is how you worshipped me yesterday.
hivi ndivyo uliniabudu jana,
This is how you are worshiping me today.
hivi ndivyo unaniabudu leo, lakini kesho
But tomorrow, I want you to worship me this way.
ninataka uniabudu hivi.
And you tell Jesus, you are the Jesus of yesterday.
Na kisha unamweleza Yesu, wewe ni Yesu wa jana,
I must worship you as yesterday.
ni lazima nikuabudu kama jana,
Or I am going to worship you as I worship now.
ama nitakuabudu jinsi ninavyokuabudu sasa.
Yet himself is saying,
Na yeye mwenyewe anasema,
this is how you worshiped me.
hivi ndivyo uliniabudu, na haikukuwa inaonekana, lakini sasa hivi ndivyo unaniabudu, lakini kesho
And it was not sin. But now, this is how you are worshiping me. But tomorrow, this is how I want you to worship me.
hivi ndivyo ninahitaji
You tell Jesus, I will worship you as yesterday.
Na kisha unamwambia Yesu, nitakuabudu kama jana, nitakuabudu kama leo.
I will worship you as today. Yet he has said, now this is the way I want you to worship.
Na yeye amesema hivi ndivyo ninahitaji kuabudiwa.
He met the Samaritan woman.
Alikutana na mwanamke Msamaria.
The Samaritan woman told Jesus,
Mwanamke Msamaria akamweleza Yesu,
this is how I have been worshiping you yesterday.
hivi ndivyo tumekuwa tukiabudu jana,
And that's how we want you to worship.
na hivyo ndivyo tunataka kuabudu.
Jesus looked at the Samaritan woman.
Yesu alimtazama mwanamke,
Yes, you worshiped me this way.
ni kweli uliniabudu hivyo, ilikuwa mimi Yesu, lakini sasa
It was me, Jesus. But now, this is how I want you to worship.
hivi ndivyo nahitaji uniabudu.
The woman looked at Jesus, telling Jesus, remember, you are a Jesus of yesterday.
Mwanamke alimtazama Yesu akamwambia Yesu, kumbuka wewe ni Yesu wa jana.
Forgetting, Jesus is telling the woman,
Ukisahau ya kwamba Yesu anamweleza mwanamke, toka katika maabudu ya jana, toka katika maabudu ya jana.
come out from yesterday. Come out from now. And focus on how I want you to do.
Sasa anza kutafakari sasa.
Jesus told the woman, you have been going to the mountain.
Yesu akamweleza mwanamke, umekuwa ukienda milimani, umekuwa ukienda Yerusalemu, nilikuwa mimi uliyekuwa unaabudu, lakini leo niko ndani yako, niko ndani yako.
You have been going to Jerusalem. It was me whom you are worshiping. But today, I am in you. I am in you. You don't need to go anywhere.
Hauhitaji kwenda mahali kuniabudu sasa jinsi nilivyo.
Worship me now as I am. The woman looked at Jesus, forcing Jesus to worship Jesus as the yesterday.
Mwanamke alimtazama Yesu, kumlazimisha Yesu kuabudu Yesu kama jana.
That is why the church is failing.
Hapo ndipo makanisa tunaanguka.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale kulikuwa na jinsi ya kumwabudu Yesu.
there is a way we could worship Jesus. You could not go to Jesus direct.
Haungeenda kwa Yesu direct, ungeenda kwanza
You could go to the priest. Kwa kuhani.
kwa kuhani.
The way Catholic they are doing.
Jinsi Wakatoliki wanavyofanya
It was that the time of the Old Testament
ilikuwa zile nyakati za kale, hiyo maabudu ilikuwa sawa, lakini wakati ulifika,
that worship was right. But a time came, the one who was worshiping like that one,
yule ambaye alikuwa anaabudu hivyo alisema hii maabudu imefika mwisho,
he said, now this worship has come to an end. Now I want you to worship me.
sasa ninataka uniabudu, uniabudu direct.
You directly. Bless Jesus.
Amen.
You don't need now to go to the priest,
Hauhitaji kuenda tena kwa kuhani kuambia kuhani ya kwamba niliiba mahindi, nilifanya usherati, nilitembea kwa wachawi.
telling the priest, I stole the maize, I fornicated, I visited witch doctor. Yet the priest himself, he has visited the witch doctor.
Na kumbe huyo kuhani hata yeye alienda kwa mchawi, yeye ni mwizi, yeye pia ni muuaji.
He is a thief. He is a murderer. Jesus told the people now, don't go to the priest now.
Yesu alieleza watu sasa, usiende kwa kuhani sasa, sasa kuja kwangu, nieleze shida zako na mimi nitairekebisha.
Now come to me. Tell me your problem and I will solve it. People, they refused.
Watu wanakataa, wanasema hapana,
They said, no. We are still in that state of yesterday.
sisi bado tuko katika nyakati za kale.
Yet Jesus is for the state of tomorrow.
Na Yesu tayari ako kwa nyakati za sasa.
When John the Baptist came,
Wakati Yohana Mbatizaji alipokuja, alieleza watu,
he told the people, I have come to baptize you.
nimekuja kuwabatiza, na hiyo ni mapenzi ya Mungu.
And it was the will of God. He continued preaching.
Aliendelea na kuhubiri.
A time came.
Wakati ukafika, wakati alieleza watu, kuna mtu mkuu anayekuja.
Then he told the people, there is someone greater. Listen to this statement.
Sikiliza katika ujumbe huu.
Now, John the Baptist telling the people as been preaching to that there is someone greater than me
Sasa Yohana Mbatizaji anaeleza watu ya kwamba kuna mtu mkuu kuniliko ambaye anakuja.
who is coming. He is not going to use water.
Haendi kutumia maji, haendi kutumia maji,
He is not going to use water. But he is going to baptize you
lakini anaenda kuwabatiza
with the Holy Spirit and the fire.
na Roho Mtakatifu na moto.
That is what John the Baptist told the church.
Hiyo ndiyo Yohana Mbatizaji aliambia kanisa, lakini kanisa ilisema hapana,
But the church said no. We need to continue swimming in the water.
tunahitaji kuendelea kuogelea kwenye maji.
Yet John himself saying,
Na Yohana Mbatizaji alisema,
the end of baptism, it has come to me.
wakati wa ubatizo umeisha kwangu,
I am the one who came with the baptism of water.
mimi ndiye niliyekuja na ubatizo wa maji, lakini ninaimaliza sasa.
I am ending it now. Jesus is coming He will not baptize you with water.
Yesu anakuja Atakubatiza na maji.
That's why when Jesus came,
Hiyo ndio maana Yesu alipokuja, wakati alihubiri Injili,
when he preached the golden news, he did not baptize anyone with water.
hakubatiza yeyote ndani ya maji.
The stages of the gospel. The stages of the gospel.
Hizo ni viwango vya Injili.
You need to understand the stages of the gospel.
Unapaswa kuelewa viwango vya Injili.
If the owner of the gospel,
Kama mwenye Injili amesema
he has said, this is how we have been doing,
hivi ndivyo tumekuwa tukifanya, lakini nataka tubadilishe na tufanye hivi.
but I want you to change and do this way. Don't start telling him
Usianze kujichanganya na kumwambia
and telling him we need to continue like before.
tunahitaji tuendelee kama pale nyuma.
That's why the church is stuck.
Hiyo ndiyo maana kanisa inaanguka.
Now technology is improving. Technology
Teknolojia sasa inaendelea na kunawiri, hata masomo pia inanawiri, hata biashara inanawiri,
is improving. Now even education is improving. Business is improving. But the gospel is decreasing.
lakini injili inarudi chini.
And they are telling you, Jesus does not change.
Na wanakueleza ya kwamba Yesu habadiliki.
They don't understand the revelation of Jesus of yesterday, and Jesus of today, and Jesus of tomorrow.
Hawaelewi ufunuo ya Yesu wa jana na Yesu wa leo na Yesu wa kesho.
They don't understand the revelation.
Hawaelewi ufunuo.
When you take your child to school, he does not remain in that class forever.
Wakati unapeleka mtoto shuleni, habaki kwa ile darasa milele.
You need to understand the state of the gospel.
Ni lazima uelewe viwango ya Injili.
Education cannot improve more than the gospel.
Masomo haiwezi endelea kuliko Injili.
Technology cannot advance more than the gospel.
Teknolojia haiwezi endelea kuliko Injili.
Business cannot advance more than the gospel.
Biashara haiwezi endelea kuliko Injili.
Gospel must be the most advancing thing ever.
Injili ndiyo kitu cha maana sana.
But now to the church.
Lakini sasa kwa kanisa, tazama teknolojia leo haikuwa kama ya kitambo.
Look at technology today. It was not like before. Today, if we tell you, take the horn of your cow, pembe ya ng'ombe,
Leo tukikwambia chukua ng'ombe zako, chukua pembe ya ng'ombe
pembe ya ng'ombe, and start calling the people with it, like before,
na uanze kuita watu nayo jinsi ilivyo hapo nyuma, hautakubali, kwa sababu leo tuko na simu.
you will not accept. Because today we have mobile phone. But the people that are telling you, we want to continue going to priest.
Lakini watu wanakueleza tunataka tuendelee kwenda kwa kuhani,
We want to continue giving out offering of the animals.
tunataka tuendelee kutoa sadaka ya wanyama.
Jesus said, there is no offering that can remove sin.
Yesu alisema hakuna sadaka inayoweza kuondoa dhambi.
When Jesus came, the offering of bulls,
Wakati Yesu alipokuja, sadaka ya ng'ombe, sadaka ya ndege ilikuja, iliishia pale.
the offering of the birds came to an end. There was a time that offering of a bull,
Kulikuwa na wakati ya kwamba ile sadaka ya ng'ombe ingetoa dhambi, lakini leo haiwezi.
it could remove sin. But today, it cannot. But today, the offering we have is to believe in Jesus.
Lakini leo sadaka ambayo tunayo ni kuamini kwa Yesu.
When we tell you to believe in Jesus, you want us to return to bulls.
Tunapokueleza kuamini kwa Yesu, unataka turudi kwa ng'ombe.
Praise Jesus.
Amen.
You need to understand the stages of the gospel.
Unapaswa kuelewa viwango vya Injili.
It has challenged the church today.
Imechanganya kanisa leo.
There are those things Jesus did at the first.
Kuna zile vitu ambazo Yesu alitufundisha mwanzo, na kisha akaja na kusema
And then he came and said, these things we are going to improve on them.
hizi vitu tunaenda
Kupanuka kwa ajili yake.
kupanuka kwayo kwa hizo vitu.
And these people, they started saying, no, we need to continue worshiping like before.
Na hawa watu wakaanza kusema hapana, tunapaswa kuendelea kuabudu kama hapo zamani.
For example, today, when the mobile phones came,
Kwa mfano leo wakati simu zilikuja,
it was having an antenna.
ilikuwa na kale ka aerial.
That mobile was very good at that time.
Ile simu ilikuwa nzuri nyakati hizo, kila mtu alikuwa amefurahishwa na hiyo simu.
Everyone was very happy with that antenna. But today, no one can go to the shop,
Lakini leo hakuna anayeweza kwenda dukani anunue simu ambayo iko na ile aerial.
buy a mobile phone with an antenna. Why?
Kwa nini?
That time has come to an end.
Kwa sababu wakati umeisha.
You need to understand the stages of the gospel.
Unapaswa kuelewa viwango vya Injili.
The time of going to the mountain for prayers, going to caves,
Wakati wa kwenda mlimani kwa maombi, kuenda katika shimo,
going to see prophets to provide to you,
kwenda kutazama manabii wa Kuonee imekuja mwisho.
it has come to an end. This time, Jesus is in you.
Hii wakati Yesu ako ndani mwako, anafanya kila kitu ndani mwako, ako kila mahali.
He is doing everything in you. He is everywhere. You don't need to pay anything to receive Jesus.
Hauhitaji kulipa chochote kumpokea Yesu.
But before, we could go to the priest, telling them our problems.
Lakini hapo nyuma tungeenda kwa kuhani tukimwelezea shida zetu,
They are looking at us and laughing.
wanatutazama na kucheka.
That's why the Catholic priest,
Hiyo ndiyo maana Katoliki, ukuhani wa Katoliki,
when you take your problems to them,
unapopeleka shida zako kwao, kwa hako ka dirisha kadogo, unawaeleza ya kwamba nilifanya uzinzi.
that small window, telling them, now I fornicated. Forgetting this father has also fornicated with a nun in that church.
Unasahau ya kwamba huyu kuhani tayari alifanya uzinzi na yule dada ambaye ako kanisani.
So you want to take your problem to a problem again.
Sasa unataka kupeleka shida zako kwa mtu ambaye ako na shida.
A time has come.
Wakati umefika,
We need to understand the stages of the gospel.
tunahitaji kuelewa viwango vya Injili.
We are not going to preach like Moses.
Hatuendi kuhubiri kama Musa.
When Jesus was returning to heaven,
Wakati Yesu alikuwa anarudi mbinguni, sikiliza katika ujumbe huu, alisema
he said, any person who believes in me,
yeyote ambaye ananiaminia atafanya vitu ambavyo nimekuwa nikifanya, na hata atatenda makuu zaidi.
he will do what I have been doing. And even he will do greater things. The gospel we are preaching now,
Injili ambayo tunahubiri wakati huu
it is more than the gospel of Moses.
imeshinda injili ya Musa.
The gospel we are preaching today, it is more than the gospel of Jesus himself.
Injili ambayo tunahubiri leo imeshinda injili ya Yesu mwenyewe.
But if you want us to preach it to you,
Lakini ukitaka tukuhubirie injili ya Isaya, injili ya Ezekiel,
the gospel of Isaiah, the gospel of Ezekiel, and continue dwelling in sin,
na uendelee kukaa katika dhambi,
then you don't understand the stages of the gospel.
kisha hauelewi viwango vya injili.
Jesus himself looked at people, and he looked at them and said,
Yesu mwenyewe alitazama watu na akawatazama na kusema, wakati umefika,
a time is coming. We are not going to worship him like yesterday.
hatuendi kumwabudu kama jana,
We are not going to worship him like now.
hatuendi kumwabudu kama sasa, lakini tunaenda kumwabudu katika roho na ukweli.
But we are going to worship him in the truth and in the spirit. This clearly means you cannot program God.
Hii inaonyesha kwamba hauwezi ukapanga Mungu.
Praise Jesus. The way we are worshiping today here at Kibera,
Amen. Jinsi ambavyo tunaabudu hapa Kibera leo, Jumapili ya leo, Jumapili ingine itakuwa tofauti.
today, this Sunday, next Sunday is different. Praise Jesus.
Amen.
That's how Jesus wants us to worship.
Hivyo ndivyo Yesu anataka tuabudu.
The church of today, it is not improving.
Kanisa la leo haiendelei, haipanuki.
It is not advanced. The gospel is not advanced.
Injili haipanuki.
People that are just preaching with the water,
Watu wanahubiri na maji,
preaching with the towels of Paul,
wanahubiri na vitambaa vya Paulo wakiwa wamevaa,
with the overalls of Paul, preaching with the candles,
wanatumia misumaa,
preaching with the crosses on the neck.
wanatumia misalaba shingoni.
I want to assure you, at this era,
Ninataka nikuhakikishie, katika wakati huu
we don't need a symbol to represent Jesus.
hatuhitaji vitu kumwakilisha Yesu.
At this era,
Kwa wakati huu tunahitaji Yesu mwenyewe.
we need Jesus himself. A person like you, imagine someone is giving you a wooden cross to carry on the neck.
Mtu kama wewe, tazama, mtu anakupa msalaba ubebe katika shingo yako,
You are carrying water everywhere. You are going like a mad person in the back.
unabeba maji kila mahali ukitembea nayo.
That one is a burden, my friend.
Hiyo ni mizigo.
Walking with rosaries everywhere you are going.
Unatembea na rozari kila mahali
With the flags everywhere, with the flags.
na vitambaa kila mahali, bendera.
Don't need these things.
Hatuhitaji hivi vitu.
At this time, we need Jesus in our heart.
Na hii wakati tunahitaji Yesu kwa maisha yetu.
I don't need anything apart from Jesus.
Sihitaji chochote kama sio Yesu.
This is the era we need Jesus.
Hiyo ndio wakati tunahitaji Yesu katika roho, sio katika mwili.
In spirit, not in the flesh. But many people, they want Jesus in the flesh.
Lakini watu wengi wanamtaka Yesu katika mwili.
You want to come to church.
Unataka ukuje kanisani
Then when you are living in the evening,
wakati ambapo unatoka Jioni
the pastor gives you a certain sticker
mchungaji anakupatia stika
to go and stick it on your business
uende ukaekelee katika biashara yako,
so that the sorcerers cannot continue sourcing you.
ndiposa wachawi wasiendelee kukuroga.
So you are working with the stickers, working with the water.
Sasa unatembea na mastika, unatembea na maji.
And let me ask you a question.
Acha nikuulize swali, ile siku ambayo hautakuwa na maji, wakati wezi watakuja, ni nini kitakachokutendekea?
The day you will not have that water, when the thieves they will come to you, what will happen to you? What we need today
Kitu ambacho tunahitaji leo sio mifano.
is not a symbol. Mifano. We need Jesus.
Tunahitaji Yesu,
Understanding the stages of the gospel.
kuelewa viwango vya Injili.
The gospel we are preaching today
Injili ambayo tunahubiri leo
is a gospel in the spirit.
ni injili katika roho.
Don't make us to go the gospel of the flesh.
Usitufanye turudi katika injili ya kimwili.
That time we have come out.
Hiyo wakati tumetoka ndani.
Today, we are ready to face any government.
Leo tuko tayari
Kubaliana na serikali yoyote.
kukumbatiana na serikali yoyote
To tell the government the truth.
na kuambia serikali hiyo ukweli,
Because many people who are preaching today,
kwa sababu watu wengi ambao wanahubiri leo,
the message is coming from the government.
hiyo ujumbe unatoka kwa serikali.
The problem is they are preaching because they have gone to theology.
Shida ni kwamba wanahubiri kwa sababu wameenda theolojia,
They are not preaching the revelation.
hawahubiri ufunuo wa Mungu.
Understand this one.
Elewa hii,
It's a preaching theology
kuna kuhubiri kwa theolojia
and there's a preaching of revelation.
na kuna kuhubiri katika ufunuo.
The preaching of today,
Mahubiri ya siku ya leo, hiyo ni ufunuo, hiyo sio theolojia.
it is a revelation. It is not a theology. The preaching of theology,
Injili ya theolojia
it was the preaching of Nicodemus.
hiyo ilikuwa ya Nicodemus,
It was the preaching of the elders of the churches.
ilikuwa mahubiri ya wale wazee wa kanisa.
But today, we are preaching the revelation.
Lakini leo tunahubiri ufunuo.
Without the revelation, even if you have the certificate of the government,
Bila ufunuo, hata kama uko na certificate kutoka kwa serikali,
you are going to mess believers.
wewe unaenda kupoteza washirika.
Kupoteza washirika. That's why the government has been a source that has made the gospel to be challenged.
Hiyo ndio maana serikali imekuwa sababu kuu ya kupoteza watu kanisani,
Because anyone can walk up and go to theological school.
kwa sababu kila mmoja anaweza amuka na kwenda theolojia.
Once you go to theological school, you study and then you qualify.
Baada ya kwenda theolojia, unasoma kisha unanawiri,
You are ready to open any hall
uko tayari kufungua kanisa yoyote
and start witching the believers of the world.
na uanze kuroga makanisa.
Praise Jesus.
Amen.
Saying the government has qualified you.
Ukisema ya kwamba serikali imekufanya ukanawiri,
I want to advise all the government of this world. Kuwashauri.
ninataka kushauri serikali, serikali ya dunia hii ikikuja kwa injili, hiyo ni jambo ya kiroho.
The governments of this world, when it comes to gospel, it is a spirit thing. You cannot go to study the gospel.
Hawezi enda kusomea injili.
This one is a calling.
Hii ni wito, ni lazima upokee wito.
You must receive a calling. This one is not a case of mechanic.
Hii siyo mambo ya mechanic,
This one is not a case of construction.
hii siyo ya mambo ya ujenzi.
Here you must receive a call.
Hapa ni lazima upokee wito,
You must be commanded to go to the world.
ni lazima uamrishwe kwenda duniani.
But now the government is calling the people now, sending the people to go and witch other people.
Lakini sasa serikali inaita watu sasa, inatuma watu kwenda kuroga watu wengine, kwa sababu watu hawajaitwa,
Because the people have not been called, but they have the documents to operate the church.
lakini wako na makaratasi ya kuendeleza kanisa.
We are not going to allow that nonsense.
Hatuendi kuruhusu ujinga huo.
Even if you have all the documents of the government
Hata kama uko na makaratasi yote ya serikali
and you are not preaching the revelation, even if the government has allowed you,
na hauhubiri ufunuo, hata kama serikali imekuruhusu na kama tutakupata, tunaenda kukufunga
but even when they get you, we are going to arrest you. Even with all the documents of the government.
hata na hizo makaratasi yote,
Because we are not going to allow nonsense in the gospel.
kwa sababu hatuendi kuruhusu upumbavu kwenye kanisa.
I want to conclude my message.
Ninataka nimalizie ujumbe wangu,
Understanding the stages of the gospel.
kuelewa viwango vya Injili.
You must understand these stages.
Ni lazima uelewe haya mafundisho,
The way you understand the stages of life,
jinsi unavyoelewa viwango vya maisha,
improving everything in life,
kuendelea katika maisha,
even in the gospel, it must be more.
hata katika Injili inafaa kuwe juu.
Today, if you look at technology,
Siku ya leo ukitazama teknolojia
it's on the higher level.
Imekuwa katika viwango vya juu.
Today, if you look at the education system,
Leo ukitazama katika masomo,
if you look at the business system,
ukitazama biashara,
everything in the world is on the higher level.
kila kitu iko juu.
You can be here now and you speak with someone in America,
Unaweza kuwa mahali hapa na uzungumze na mtu ambaye ako Marekani na kisha uhisi vizuri,
and then you feel very much happy. But now the stages of the gospel,
lakini sasa viwango vya Injili hauko tayari katika viwango hivyo.
you are not ready for that stage. I want to close by saying
Ninataka nifunge nikisema
the gospel we are preaching now,
Injili ambayo tunahubiri sasa haijawahi hubiriwa.
it has never been preached. We cannot repeat what Moses did.
Hatuwezi rudia kitu ambacho Musa alifanya.
We cannot repeat what David did.
Hatuwezi rudia kitu ambacho Daudi alitenda.
We are coming to correct where Moses failed.
Sisi tunakuja kurekebisha mahali Musa alianguka.
We are coming to correct where Peter failed.
Tunakuja kurekebisha mahali Petero alianguka.
That's why Jesus said, I am going, but anyone who believes will do what I've been doing,
Hiyo ndiyo maana Yesu alisema mimi ninaenda, lakini yeyote ambaye anaamini atatenda yale ambayo nimetenda, na tena makuu hata kuniliko.
and even greater than that. If you are here, you are supposed to do greater than the apostles.
Kama uko hapa, unapaswa kutenda mambo makuu kuliko mitume.
You are supposed to do greater than the prophets.
Unapaswa kutenda makuu kuliko manabii.
You are supposed to do greater than Jesus in the flesh on the world.
Unapaswa kutenda makuu kuliko Yesu.
But if we are going to repeat what Moses did,
Lakini kama tunaenda kurudia kitu ambacho Musa alifanya, kurudia vitu ambavyo Isaya alitenda, kurudia vitu ambavyo Paulo alitenda,
repeating what Isaiah did, repeating what Paul did, then the government, the gospel, it is not advancing.
kisha injili haiendelei.
We need to reach to the level
Tunapaswa tufike viwango
that there is nothing in the world
ya kwamba hakuna kitu chochote duniani
advancing more than the gospel of Jesus.
ambayo inaendelea kushinda injili ya Yesu.
Those with ears
Hao wenye masikio
hear what the Spirit is telling the church.
wasikilize kitu ambacho Mungu anasema kanisani, na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Amen.